Nahitaji nikwambie vitu vitatu ambavyo Bwana aliniambia.
I need to tell you three things which God has told me.
Majuzi wakati nimeomba,
Previous day,
nilionyeshwa maono haya.
I see some vision there.
Nilionyeshwa maono haya.
I see some vision there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana nimekuambia ni vizuri kukaa na nabii.
So that's why I told you, it is good to stay with a prophet.
Mungu aliniambia kwa kuwa ameiona haki yako, kwa kuwa ameiona haki yako,
God told me, because I see your righteousness, because I see your righteousness
anaenda kukuvukisha kwenye vikwazo vyote.
is going to cross all boundaries.
Narudia, nilipokuwa nimelala usiku wa manane, Bwana akaniletea neno hili.
When I was sleeping at midnight, God said that
Nikaona mto mkubwa
I saw a big person.
na nilikuwa nina gari inabidi nipite.
Then I was up to pass there.
Nikamuuliza Bwana, nitapitaje
Then I said, how can I pass here?
wakati gari yangu ikiwa ni ndogo na maji haya ni mengi?
When my car was small and this water is small, how can I cross?
Je, nitavukaje? Akaniambia nenda.
Then I said, go.
Nilipokuwa navuka na ile gari, maji yaliimeza ile gari, lakini gari halikuzimika.
When I was crossed over, that water covered all the car and the car did not switch off.
Akaniambia endelea.
Then he told me, keep on.
Akaniambia mbele yako,
He told me, in front of you,
mbele yako kuna vitu vingi utaviogopa, lakini nakupa nguvu ya kupita na utaenda ngambo.
you will be scared, but I give you power to pass over. You will go far.
Na gari langu likaenda ngambo.
And my car was passing.
Nakuletea neno la mwaka, mwaka huu, mwaka huu, kwa kuwa Bwana ameiona haki yako, atakuvusha kwa kila jaribu,
I give you the word of God. This year, because God, He has seen your righteousness, He will make you to cross over all obstacles.
atakuvusha kwa kila jaribu.
He will make you to cross over all obstacles.
Na akaniambia tena, chochote kilichopotea nitakileta mikononi mwako.
Then he told me, everything which is lost, I will bring it back.
Natabiri tena juu ya maisha ya mtu, natabiria maisha yako tena.
I prophesy for somebody's life. I prophesy for your life.
Chochote ulichoonewa
Everything which you have, it is restored.
ninaona kinarejea ndani ya maisha yako.
It is restored.
Amen. Kuna urejeo juu ya maisha yako.
There is some answer.
Kuna urejeo juu ya maisha yako.
There is some restoration.
Unarejeshewa haki yako yote.
There are restoration.
Unarejeshewa haki yako yote.
You restore all your righteousness.
Chochote kilichopotea, Bwana ameniambia anakirejesha.
Everything which is lost, God has told me, is restoring it.
Anakirejesha.
Restored.
Sijasikia watu wanapokea neno la Bwana.
I don't hear people who are receiving the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Maneno aliniambia, akaniambia waambie watu neno hili katika Habakuki 3 mstari wa 2.
Then he told this word,
Habakuki 3 mstari wa 2.
Habakkuk 3 verse 2.
Kwa nini
Why?
ameniambia neno hili? Kwa sababu ameniambia nitarejesha haki yako yote,
Because he said, I will restore all your righteousness.
kila kilichokuwa kigumu na kile ulichokiogopa nitakitia mikononi mwako.
Everything which was difficult and that which you were scared, I will put in your hand.
Naona Mungu anakurejeshea haki yako.
I see God is restoring everything will be restored.
Chochote utarejeshewa, chochote utarejeshewa.
This year, you notice year of what?
Mwaka huu unajua ni mwaka wa nini? Ulimwengu wa roho ni mwaka wa kutembea nguvu za Roho Mtakatifu.
In spiritual, it is a year of working with the spiritual.
Ni mwaka wa kufanya kazi na Roho Mtakatifu.
It is a time of working with Holy Spirit.
Ni mwaka wa utendaji
It is a time of making work
kiserikali. Kiserikali.
in government.
Namaliza kuombea taifa.
We have finished to pray for the national in government.
Kiserikali ni mwaka wa mahesabu.
In government, it is accounted.
Watu mwaka huu mtakumbana na kodi nyingi sana.
A lot of people who are in the government. So we find it just the
Namba ulimwengu wa roho ni namba ya mahesabu.
in spirituality there is a number of athletes there.
Ni namba ya mahesabu.
It is a number of encounters.
Kinchi utakabiliwa na kodi.
Will be prophesied.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Okay. Kwa nini nimekwambia ni namba ya mahesabu?
Why do I tell you it is a year for accountants?
Tunaangalia kila namba ulimwengu wa roho
We look every number spiritually.
inasimama na nini?
It is standing with what?
Namba moja ni ya utendakazi.
Number one,
Mtu yeyote asikuogopee. Utakuja kuhakikishia anachokwambia. Kiserikali ni mwaka
in the government,
mbaya sana,
it is a bad year.
utakunyima unafuu, lakini ni mwaka ulimwengu wa roho kwa wana wa Mungu, ni mwaka wa kusimama na Mungu vizuri.
But in spiritual, for the people of God, it is the year of standing with God.
Yaani ni mwaka ambao Mungu anakusimamisha mwenyewe.
It is the year when God is making you to stand up.
Amen.
Amen.
Na mwaka huu usisahau andiko hili, Habakuki 3 mstari wa 2.
And this year, don't forget this. Habakkuk verse 2.
Haleluya. Ni mwaka wa Roho Mtakatifu.
It is the year of the Spirit.
Ukihitaji kufanikiwa mwaka huu,
If you want to succeed,
sio mwaka wa dhambi,
it is not the year of making sin.
ni mwaka wa usafi.
It is the year of cleanliness.
Sijui kama naeleweka.
I don't understand if you get me.
Kinchi ni mwaka wa kodi,
In nation, it is a taxes. It is the year of the taxes.
mtakabiliwa na kodi,
You will be facing a lot of taxes.
mtasumbuliwa sana kwa mwaka huu.
You will be tortured in this year.
Bwana, ukisema Habakuki 2:3 anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katika miaka. Ni mwaka, nimesema ni mwaka ambao utapitishwa usipotarajia kupita.
I said it is the year you are going to pass when you are not expecting to pass.
Ni mwaka Mungu anakuhesabu wewe.
The year when God is counting you.
Bado hujampigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Ni mwaka ambao Mungu anakuhesabu wewe.
It's the year when God is counting you.
Ni mwaka unatengenezewa mazingira.
It's the year of where God is making you a condition.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap your hands for
Kiroho, kiroho, kiroho.
spiritual. Spiritual.
Ni
It is the year.
mwaka wa kutengenezewa mazingira ya utulivu na amani.
It is the year for God for making the peace and the harmony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana wako salama vizuri sana.
For them they will be safe.
Mwezi wa sita, nikihesabu mpaka 6,
When I count up to 6,
kuna unafuu utatokea juu ya watu wa Mungu.
there will be a restoration 6 at June.
Mwezi wa sita kuna neema ya upendeleo ulimwengu wa roho kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
There will be a grace for the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikiishia hapo neno Bwana amenipa, nimeona unavuka unaenda ngambo nyingine.
When I see you are crossing over,
Nimeona kile ambacho kilikushinda Bwana ananiambia omba kirejee.
God says that pray.
Nimeona ukirejeshewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
I see the restoration.
Mwaka huu naona watu wakipanda ngazi.
This year,
Kuna watu mtapewa kazi, mtaajiliwa.
some people will get a new job.
Haleluya. Mtaajiliwa.
You will get a new job.
Mtaajiliwa. Kuanzia 1, 2, 3, 4. Naona watu vijana wengi watakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, lisifu katika jina la Yesu.
Receive.
Haleluya. Sifu, naona nguvu ya upendeleo. Haleluya.
I see favor.
Ninaona watu wanaondoka. Haleluya.
I see favor.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Tunahitaji kuomba sana kwa ajili ya taifa.
Let us pray for the nation.
Amen. Tuombe sana kwa ajili ya taifa. Nikiishia hapo,
When I end up there,
Habakuki anasema, E Bwana, sikia habari zako. Na anasema, E Bwana, nimesikia habari zako, nami mheshimu Mungu na kumuogopa,
when you respect your God and you fear Him,
ataenda kufanya vitu hujawahi kuona ndani ya maisha yako.
you are going to do amazing things which you have never seen in your life.
Ndio maana ni namba ya kusimama na Mungu.
So that's why the number of standing with God, this number, don't make a mistake.
Haleluya. Namba hii usifanye makosa na Mungu. Ukifanya makosa utafeli vibaya.
When you make a mistake, you will be failing.
Kama umechezea miaka yote, sio namba hii.
If you are playing with another, not this number.
Sio namba 2 alafu namba 1, sio namba ya kawaida ulimwengu, na ni namba inaanzisha
This is it is making
mwanzo wa Mungu. Ni namba ulimwengu wa roho inafunga, ni namba alafu ina haleluya.
this the beginning. Hallelujah.
Yaani namba inafunga alafu inafungua.
This number, it close and open.
Sasa kama unahitaji kucheza na namba hizi, hakikisha unasimama vizuri na Mungu.
So when you want to, if you want to pray with this,
Usiposimama vizuri na Mungu utafeli vibaya,
if you are not good with your God, you will be failing.
sababu ni mwaka wa utendaji kazi.
Because it is the work, the year of the working.
Haleluya. Na ni mwaka ambao Mungu atawaonea huruma watu.
Hallelujah. This year,
Ndio maana namwambia, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka unarejeshewa haki yako katika jina la Yesu.
you are right
Katikati ya mateso unaona unafuu.
between
Haleluya. Katikati ya mwaka huu utaona ushindi.
you will see
Katikati ya mwaka huu utaona unainuliwa.
You will see promotion.
Katikati ya mwaka huu na tabiri naona baraka zinakuja juu yako.
See blessing upon you.
Katikati ya mwaka huu
Hallelujah.
katikati ya mwaka anasema miaka,
In this year,